Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son. If you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Ukitaka kuwa na maisha mazuri, maisha marefu, ni nani ambaye ako hapa hataki maisha? Nani hataki maisha marefu? Nani hataki baraka? Hakuna. Lakini Bible inazungumza mtu akitaka maisha, maisha marefu, maisha ya baraka, ukitaka neema nyingi. Ndivyo Bible inajaribu kujibu maswali kile ambacho unastahili kufanya. Inasema, hebu nianze verse 15 alafu nipande verse 12. Inasema the eyes of the Lord, verse 15, are upon the righteous and his ears are open unto their cry. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Macho ya Bwana huwa kuna watu fulani huwa inaangalia. In fact, mnaweza fikiria ati macho ya Mungu inaona kila mahali, na ni kweli macho ya Mungu inaona kila mahali, lakini yeye kuna watu fulani huwa anaangalia sana. Akiwa mbinguni huwa anaangalia the righteous, mwenye haki, na anasema huyo mwenye haki akiomba anamsikia.
Na kwa hivyo ukitaka maisha marefu ni vizuri ujue God is watching. Mungu anakuangalia. Anakuangalia na anakusikiliza. Na kwa hivyo from verse 12, kwa dakika kidogo ningependa niwaonyeshe zile vitu zinafanya Mungu akupatie maisha ukiwa mwenye haki, akupatie maisha. Na tupende maisha. Usidespair useme sasa nataka kuondoka duniani, nataka nikufe, nataka sijui ni nini. Hapana. Don't despair. Penda maisha. Kwa nini? Nani ametupatia maisha? Si ni Mungu? Mungu ametupatia maisha. So you must love life. Sasa Bible inasema verse 12, ni nani mtu yule apendazoe na uzima, apendaye siku nyingi, apate kuona mema? So what is that man that desireth life and loveth many days that he may see good? Hiyo ni swali. Nani huyo mwanadamu ambaye anapenda uzima? I hope ni kila mmoja wetu. We want life, we desire life. Alafu anasema ili tuone siku nyingi na hizo siku nyingi ziwe na mazuri. Hasa kutoka hiyo mistari miwili inayofuata anajibu swali hilo. Ni nani huyo atakayefurahia maisha? Ni nani huyo akikaa katika maisha haya ataona siku nyingi na siku hizo ziwe nzuri kwake? Not just many days. Unajua kuna watu wanaweza kuishi siku nyingi lakini ziwe za taabu na mashida. Mungu anataka tu kae siku nyingi na hizo siku ziwe na wema, ziwe na baraka, ufurahie. Leo nataka kukuletea hiyo ujumbe katika jina la Yesu, ya kwamba unaweza kuishi maisha marefu na maisha hayo ufurahie. So there is nobody who does not desire life. Kila mmoja wetu hapa tunataka uzima, tunataka maisha. Nachukua hiyo jina maisha maana ni vizuri kufurahia hapa duniani. In fact, wale watu wameokoka mara nyingi wamekuwa accused kama watu ambao hawana furaha, ni kama watu ambao they are not enjoying life. They don't. Ukiuliza watu wa kanisa, wengi wanasema ni kuteseka. Ni kufinyika. Sijui hakuna kitu kizuri duniani. Watu wengi hawataki hii dunia, lakini Bible inaonyesha ya kwamba kuna vile unaweza kaa hapa duniani na uishi maisha mazuri na hiyo maisha iwe matamu. Now, Bible inasema keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Sasa kitu ya kwanza unastahili watch sana ni zinaitwa dhambi za ulimi, the sins of the tongue. Maybe tungekuwa kama wanadamu, tungekuwa daktari, tungekuwa one of those, tuambiwe na watu, tuambieni jinsi ya kuishi maisha mazuri na maisha marefu. Nyinyi mnafikiria wangeandika aje? Wangeandika number 1, angalia kile unakula. Si ni kweli? Kula balanced diet. Alafu wanakuandikia karatasi. Wanakuambia lala masaa fulani ili mwili wako uwe na nguvu. Lakini Mungu haongeagi hivyo. Mungu si kama daktari. Mungu haongeagi na jicho la ulimwengu. Anajua kile kinaletea watu matatizo ni nini na nini. Sasa anasema ukitaka kuishi maisha mazuri na maisha hayo yawe maisha marefu, kitu ya kwanza lazima uwe mwangalifu sana na ulimi wako. Na kuna dhambi mbili tatu hapo nitataja ambazo ni dhambi za ulimi. Hizo zinaua watu sana. Na sijui kuna connection gani katikati ya maneno na ulimi yetu. Hii ulimi. Hii ulimi ni kiungo lakini maneno si kiungo. Si ni kweli? Words are not a part of our body. Ni vitu zinatoka kule. Na mimi huwa nimejaribu sana kutafuta maneno inatoka wapi, sijajua. Ukijua ukuje uniambie. Na hakuna kakaseti kako kwa kichwa, hakuna katape tumetepiwa. Kila mtu ako na maneno nyingi. Lakini kuna connection between our words and our tongue, hii ulimi. Sasa Bible inatuzungumzia, inatuambia ukitaka kuishi maisha marefu na uone mema, basi uzuie ulimi wako na mabaya. Mabaya ni nini? Ni vitu kama wewe kuongea all the time negatives. Negatives. Hata kuna mtu anaweza kuwa ana shida nyingi na ukute ya kwamba haongei kuhusu hizo shida. Huyo ni mtu atakaye maisha marefu. Kwa sababu ukizoea kuongea sana matatizo, kile inafanya inakupeleka chini.
Ukikaa na mtu negative, mtu negative ni mtu ambaye anaongea vitu ambazo haziwezekani, eh? Anasema haiwezekani, tumeshindwa, dunia hii hakuna kitu kizuri, dunia hii ni kuteseka tu, dunia hii hatukai kwa muda mrefu. Hiyo inaitwa kuongea na ulimi yako vitu ambazo ni negative. Na wacha nikwambie, ukiongea hivyo kila siku na maisha yako iwe hiyo ndio maongeo yako, utakuta ya kwamba hii dunia si nzuri na wewe. Ushai kusikia mtu akisema hakuna mtu ananipenda, hakuna mtu ananitakia mema? Huyo ni mtu ambaye mdomo wake anautumia vibaya. Biashara haiendi mzuri, kazi si nzuri, hata kanisa si mzuri, eh? Kila kitu kwake ni negative. Maisha ya huyo mtu itakuwa ni maisha ambayo si marefu sana. Bible inatushauri ya kwamba ukitaka kuona kukaa vizuri na kuishi vizuri kwenye dunia hii, baraka iko katika mdomo wako. Kwa hivyo jizuilie na dhambi za nini? Za ulimi. Na one of them nitakuonyesha katika Psalms 39 verse 1. Mruhusu tu nisome mistari kadhaa. Ni mambo matatu ambayo nitakayozungumza, lakini nitaizungumza tu kwa haraka na nitaieleza. Inasema, I said I will guard my ways, lest I sin with my tongue. I will refrain my mouth with a muzzle, while the wicked are before me. Huyu ni David, a wise man, anaandika Zaburi, anasema mimi nitajiangalia sana njia zangu. I will watch my ways. Na kitu moja nitafanya, nitachukua ulimi wangu niufunge na kamba. Ukisikia unataka kuongea kitu ya kukumaliza, unasema siongei, siongei. Unafunga ulimi wako, maana ukiongea, words are spirits. Maneno ni roho. Ukisema kitu fulani, hiyo maroho inajitengeneza. Watu wengine they are very, nimesema very negative. Wengine ukiwasikiliza unasema ai, huyu mtu kuna wakati ataongea kitu ya kujenga. Ushai kukaa na mtu kasikia akikuongelesha ni kama anakuvuja moyo kila wakati. Hakuna kitu atakwambia ikutie nguvu. Kila wakati ni kukutoa nini? Makosa. Kila wakati ni kelele. Kila wakati huyo mtu anakumaliza, anakudrain, inaitwa draining. So the sins of the tongue. So David akasema nitafunga mdomo wangu, nitashika mdomo wangu niufunge na kana kwamba nafunga na kamba. Na akasema especially wakati kuna wenye dhambi karibu na mimi, sitakubali kuongea sana wakati kuna watu wicked, because I am a righteous person, sitaongea sana. So dhambi tatu za ulimi ambazo unastahili kujiangalia kwa haraka isikuingie ni Kiingereza inasema number one ni slander. Slander. Na slander ni false speaking. Hiyo false speaking ni kuongea kwa njia mbaya kuhusu mtu mwingine, ni kudamage reputation ya mtu. Hiyo ndio inaitwa slander. Imeandikwa katika Psalms 15 and verse 3. Wacha tusome tu. Slander ni kuongea maneno ya uongo kuhusu mtu fulani ukiwa na nia ya kumharibia. He who does not backbite with his tongue, hiyo ndio slander, nor does evil to his neighbor, nor does he take up a reproach against his friend. You see, Bible inasema ni wale watu watakaosimama mbele ya Mungu, watu ambao ni wasafi, watu ambao ni wenye haki. Ni mtu ambaye hasengenyi kwa ulimi wake. Hiyo neno slandering ni kuchukua maneno na hiyo maneno unatupa kwa mtu mwingine ukitaka kuharibia mtu mwingine. Kama hujawahi kuharibiwa jina na mtu, wewe basi ni very special. Eh? You must be very special. Hakuna mtu hajapitana na hiyo kitu. Mtu anakaa chini anaongea habari yako kwa watu wengine wawili watatu kwa njia ya kufanya nini? Ya kukuharibia. Anakuharibia kama ni ministry, kama ni biashara, kama ni nyumba, anaongea maneno. Inaitwa slandering. Hakikisha ya kwamba wewe ukiwa umeokoka hauko katika hiyo category ya kuharibia watu. Usikae chini uanalyze mtu kwa uongo na uongee maneno yake ni kana kwamba ni ya kweli. Na kuna watu wako hivyo, they speak evil. Na nilikuwa na kijana moja, wacha nimuite kijana, nimekutana na yeye.
Ambaye ni slanderer. Na anaweza alipeleka mtu mwingine, alipelekwa kwa chief na mtu. Na alipopelekwa kwa chief, ule ameongea uongo akapelekwa kwa chief. Hata walipofika kwa chief, yule alikuwa amempeleka ndiye alimwacha huko. Yeye ndiye ameongea habari yako kwa ubaya, lakini mkifika huko hata chief mwenyewe anamsikiliza. Anamwambia mimi hata sijui huyu mtu, hata sijawahi kukutana, hata hii maneno hata sijawahi kusikia tena. Anaongea opposite kabisa. Kuna watu wanajua kuongea maneno ya uongo ni kana kwamba wameenda university, university ya uongo, university ya slandering. Ukiwa ni mmoja wao, siku zako zinakatwa kulingana na Biblia. Ni mtu ambaye anachukua maneno ya watu, anawapaka matope, anaongea vibaya, anaendelea kuongea, utakata maisha yako. Na ni Mungu anasema hivyo. Nimewaambia kama ni daktari angesema hapa, ukitaka kuishi maisha marefu, watu wengine wanasema enda hospitali kila wakati, enda check up, si ndio? Enda upimwe damu, enda ufanye hivi. Lakini Mungu haongeagi hivyo. Mungu anaonaga mbali kuliko hata madaktari. So ukitaka maisha yako yawe marefu na uishi vizuri na ukute ya kwamba hauna shida nyingi, hapana ongea maneno ya watu. Practical part of it ni ya kwamba na wewe ukiongea maneno ya watu unafungua njia na wao kuongea maneno yako. Si mwanadamu atavuna kile ambacho amefanya nini? Amepanda. Ukipanda vitu fulani na wewe unavuna hizo hizo. So kama umezungumza habari ya mtu mmoja, watu 10 na wao wanazungumza habari yako. Na unajua watu wakiongea habari yako sana, especially on the negative, wanakuitia mapepo. Watu hawajui hivyo, ni pepo wanaitaga demons. Zinakuja zinakunyima breakthrough, zinakuja unakuta akili zako hazifanyi kazi vizuri, haulali vizuri. Ukisikia kwanza signs kama hizo, you are not sleeping well, uko na confusion, haufanyi kazi kwa udhabiti, ujue kuna watu wengi sana wameungana wanazungumza kinyume na wewe. Na nimejua hivyo as a pastor. Nikitaka kujua kuna watu wanazungumza maneno yangu kwa ubaya, hata si roho ataniambia, ni kusikiliza tu, nisikilize, nisikie sina breakthrough, nisikie nimechoka, nisikie nataka, sitaki kuona watu. Hizo signs zote ni kumaanisha kuna vita, na hiyo ni kitu ya kukata maisha ya mtu. Naomba muelewe katika jina la Yesu. So especially false speaking, false speaking, ukiwa na nia ya kudamage maisha ya mtu na kumharibia. James alisema hiyo kitu ni demonic. James chapter 3 verse 15 and 16. Sasa huyo mwanaume aliacha yule alikuwa amempeleka kwa chief, ndiye akamwacha kwa chief na akaambiwa usirudie kuja hapa kuongea uongo. Na yule alipelekwa ndiye alikuwa muongo. Inasema this wisdom does not descend from above, but it is earthly, sensual and demonic. Verse 16 inasema, for where envy and self-speaking exist, confusion and every evil thing are there. Ukiongea hiyo context ya hiyo andiko ni tongue, ni ulimi, eh? Ulimi. Kwa hivyo mahali popote kuna confusion, mahali popote kuna every evil thing, utakuta ya kwamba kuna ulimi umefanya nini? Umehusika. So slander ni false speaking, ni kuongea ukiwa na nia ya kuharibia mtu. Hiyo kitu ni ya kishetani. Jambo la pili kuhusu dhambi ya ulimi inaitwa too much talking, kuongea sana. Kuongea sana. Kuna watu ambao mnaongea sana. Imeandikwa kwa Biblia hiyo, kuongea sana. The whole day hauwezi kunyamaza. Umefungua mdomo wako ni kuongea tu, na si kufundisha. Wewe si mwalimu ati unafundisha lesson, ni kuongea tu vitu. Ukikuta watu wanaongea kitu, wewe unaingilia tu, hata haujui context, hata haujui walikuwa wanasema nini, unaongea the whole day. Iko katika Proverbs 13 verse 3. Zinaitwa dhambi za ulimi. Ukiongea sana pia hiyo ni dhambi. Inasema he who guards his mouth preserves his life. Mtu yoyote ambaye anaweka kizingiti, anaweka governor kwa mdomo wake, kwa ulimi wake, huyo maisha yake inakuwa marefu. But he who opens wide his lips shall have destruction. Lakini mtu yoyote akifungua mdomo aongee sana, huyo mtu anaharibu maisha. Watu wengine wangesema maisha yangu ili iwe marefu nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini Bible haiongei hivyo. Bible inaangaliaga kule weakness za watu ziko. Kwa nini Mungu anasema ukiongea sana unajiletea destruction? Ni kwa sababu katika wingi wa maneno Unaweza kurealize ya kwamba umeongea kwa the wrong people. Kuna watu mkiongea mnaongea kwa the wrong people. Hata kuna watu wengine tunapeaga maono, ukimpatia vision ya kile unataka kufanya anaruka mbele yako. Yeah? Alafu unapata stress nyingi, kumbe uliongea na watu ukawapatia information mapema na wao wakajua kile ambacho ulitaka kufanya. Wakati mwingine ni vizuri kunyamaza. Kuna mwimbaji aliimba akasema, afikiria alikuwa anaimba habari ya Joseph, akasema sio watu wote wanaambiwa maono yako, si watu wote, kwa sababu kuna watu na ukizungumza na wao wanajua kuharibu. So too much talking, kuongea. Ukikutana na mtu unamwambia hivi, ukikutana na mwingine unamwambia the same. Na wewe si kampeni unafanya uchaguliwe uwe MCA ama uwe MP. Hata MP wengine wakiongea hawaongei maneno yao vizuri. Hata wakiandika kwa zile vitu zao, zile wanataka kufanya agendas zao, hawafanyagi kila kitu hapo. Zingine wananyamaza, wanajua hii hatuwezi kuongea saa hii. Nataka kuambia kwamba too much talking is evil, si mzuri kuongea, afadhali unyamazage. Unajua hata ukiwa mjinga, wacha nitumie hiyo jina, ukiwa mjinga kabisa na haujui kitu na umeenda kwa mkutano alafu unyamaze, watu watafikiria wewe ni mwerevu kuliko kufungua mdomo yako uongee ujinga. Unajua kuna watu wanafungua mdomo, kila ataongea watu wote wanahama, wanasema huyu hajui kuongea, hata hajui alikuwa anasema nini, anaongea vitu fani. Mdomo hii tuko nayo tumepewa na Mungu, lazima wakati mwingine huo unafanya nini? Unafunga. Kuna mtu mmoja alikuwa anakunywa, alikuwa mlevi na ako kwa klabu anakunywa, anasema hata mahali ameweka pesa, anaruka juu ya meza. Huyo mzee nilikuwa namjua na alikufa tu, nilikuwa hapa Murang'a. Anaruka juu ya meza mahali kama hapa, anaambia watu mahali pesa ziko. Too much talking. Aligongwa akitoka kwa hiyo club. Wale tu walikuwa na wao nafikiria ndio waliorganize, akagongwa. Kuna watu wengine they boast. Unajua kuboast? Kuongea sana na mdomo yao. Anatoa maneno, watu wanakuangalia, wanasema okay, hivyo ndivyo umetuambia. Na unajua watu wote si wenye haki. Wengine they are evil people. Wengine ni waovu. Sasa alikuwa anasema kile ako nacho na mahali ameweka pesa, na hata anaambia watu. Na kweli akitoa noti anatoa 500. Siku hizo ilikuwa ya 500. Nasema kunyweni, na kuna ingine nimewacha mahali fulani, na mtu asinikaribie. Unajua ameongea sana. Na hiyo walevi wengine si ni walevi, ni wicked people kama yeye. Aligojewa, hakufika nyumbani. Alikuwa na tabia baya ya kuongea vibaya. Hata kuna wakati alijisaidia juu ya meza ya klabu, akaruka juu ya meza akasema, nitajisaidia hapa juu. Waiters, kujeni, mkiondoa hii kinyesi kila mtu 500. Naona waganu, hiyo ni waganu, ni maongeo mabaya. Mtu ako na mdomo baya na tabia baya. Proverbs 21 verse 23, whoever guards his mouth and tongue keeps his soul from troubles. Mtu yoyote ambaye haongei sana anajiondolea nini? Mashida. You keep your soul from troubles. And mtu yoyote anayejua kushika mdomo wake na kuushika, huyo mtu moyo wake haunaga shida. Ile matatizo nyingi nimepata mimi ni kwa kuongea. Sijui wewe unaongea kitu kinaleta shida. So too much talking ni dhambi pia. Alafu kuna uongo. Uongo ni your deceit, ziko the same, lies and deceit. Hiyo ni kuwa untruthful. Ukisikia mtu anasema you are a liar, ni kumaanisha hauna ukweli. Untruthful ndio inaitwa lies. Unaongea kitu ambao si ukweli, na unajua deliberately, na unataka kumislead others na hiyo kitu, na unajua si ukweli. It is not the truth. Unajua watu wengi wanajua kuongea uongo na ana mislead watu na hiyo uongo. Maisha yako haitakuwa mazuri. Ndivyo Biblia inasema. Mtu ambaye anataka maisha marefu lazima aondokee kitu kinaitwa lies. Lies, it means you are untruthful na uko na intention ama uko na mawazo ya kumislead watu wengine. Hiyo ita lead to judgment, itafanya watu wahukumiwe. Na katika dhambi zile sita zimeandikwa kwenye Proverbs 6, maybe 7, Proverbs chapter 6. Tarudi hapo wakati mwingine kufundisha hiyo Proverbs chapter 6. Angalia mstari wa 16 Nasema kuhusu dhambi kadhaa. These six things the Lord hates. Yes, even seven are abomination to him. Ni saba, eh? Mambo saba. Bible inasema God hates. Biblia zingine inasema God abhors. Mungu anachukizwa na haya maneno saba, hizi dhambi saba. Moja ya hizo dhambi ni nini? Bible inasema mstari wa 17 ni ya kwamba there is a lying tongue. Unaona ulimi ambao unaongea nini? Uongo. Ni dhambi. Hearts that shed innocent blood. Ukiendelea kusoma hapa utaona ni nyingi, ziko 7. Hizo ni vitu ambazo zinaleta judgment na Mungu anazichukia. Kwa hivyo Mungu hataki mtu ambaye ataongea mambo ambayo si ya ukweli. Na watu wengi wanaongea uongo kila siku. Uongo ya simu, uongo ya biashara. Si mnajua tu habari ya business. Hii nyanya nimeuza, ninakula tu kakobole. Ni wewe ni muongo, usiongee kile unakula. Usituambie faida yako ni gani. Wewe uza kakobole tu ninabakisha. Nani amekuuliza? Sisi tu tunafanya bargain. Wewe fanya hesabu zako, tuuzie vitu vizuri, vizuri, usiongee. Na kuna hiyo majaribu ya kuongea. Hata watu wa kanisa wameongea. Nimesikia wahubiri wakiongea testimonies za uongo. Mtu anasimama hapa anatoa testimony. Mimi nazuilia sana kuongea testimonies. Afadhali niongee testimony ambayo ni yangu. Kuna watu wanaongea ushuhuda za uongo na anaziconnect na mahubiri yake. Hataishi. Ni ili watu wakutabue na watu waseme vile uko na nini na maneno mingi, matestimony za uongo. Unajua hiyo pia ni hatari kwetu kama wahubiri. Afadhali nikae kwa scriptures. Ukisoma katika Psalms 24, hizi kuna many sins of the tongue, lakini hizi ndizo major: slander, much talking and lies or deceit. Psalms 24 inasema ni nani ambaye atakayepanda katika mlima wa Bwana? Hii ni zaburi nzuri sana ya kuisoma. Ni who may ascend into the hill of the Lord, kumaanisha Mungu atakubali nani? Ni nani anaweza kusimama mbele ya Mungu aseme mimi ni mtakatifu? Mungu anaangaliaga hizo vitu. Mstari wa 4 inasema ni he who has clean hands and pure heart, he who has not lifted up his soul to an idol nor sworn deceitfully. Hiyo ya mwisho. Mambo haya yote matatu manne, mtu ambaye ako na mikono misafi, mtu ambaye ako na moyo msafi, mtu ambaye hajaabudu sanamu, na jambo la nne, mtu ambaye hajafungua mdomo wake kunena hila, kuongea kwa uongo. Anasema kitu ambayo ni ya uongo. Huyo mtu Mungu anasema huyu ni mtu msafi. So another thing there, kitu kingine hapo ambayo inahusu ulimi na ina connect na holiness. Na kwa hivyo mkumbuke ya kwamba tunaongea kuhusu kuishi maisha nini? Maisha marefu, maisha mazuri. Lazima uwe mtu wa ukweli. Usiongee sana. Hata kama uko katika business, usiongee sana, utakata maisha. Utashikwa tu na kitu na Mungu akupige. Unajua kuna zile vitu hatuonage, ni kama mtu akifanya usherati ama akunywe pombe akuje hapa akiwa mlevi, tunasema asina, wewe ni mwenye dhambi. Kwanza hapa Afrika, wewe mwenye dhambi, mlevi wewe kahaba. Lakini mtu akiongea uongo anaweza kuinua mikono na abudu. Na hizo ndizo vitu zinafanya Mungu akate maisha ya mtu. Hizo zinaitwa small, zinakaa small lakini kwa Mungu si small. Kwetu ndio inakaa small. Nikiwa pastor wenyu nikuja hapa kama nimekunywa Tusker 3. Na niwaambie Bwana asifiwe, nimekunywa Tusker 5. Nataka kuongea neno la Bwana nikiwa nimekunywa Tusker 5. Mtakubali? Mtasimama nyote mwende nyumbani. Lakini nikisimama hapa nikiwa nimeongea uongo, hakuna mtu anajua. Si ni kweli? Hata nyinyi vile mnakaa hapo, hakuna mtu anakaa muongo. Hakuna mtu anajua. Lakini hizo ndio vitu zile dangerous. Zile dangerous. Mtu akisimama hapa aseme Bwana asifiwe, mimi nimefanya usherati na naomba kusamehewa. Kutoka siku hiyo hakuna mtu atamsalimia tena. Lakini mtu akisema haya, mimi nimeongea uongo, asema nani hajaongea? Nani hajaongea uongo? Hizo vitu dogo dogo zinakaa dogo kwetu, kwa Mungu ndiye mlima. Niko na maandiko mengi ya kuwadhibitishia kwamba watu ambao waliongea uongo waliadhibiwa sana kuliko watu ambao walifanya zile tunaita major sins. Zile tunaonekana kubwa kubwa. Hata kuua, kuna mtu aliua na Mungu akamsamehe, huyo ni Moses. Lakini alipoongea uongo na akahaibisha Mungu mbele ya watu, Mungu akasema hautaenda wapi? Hautaenda Canaan. Kuua mtu na kuongea uongo kulingana wewe ni gani kubwa?
Si ni kuua kulingana na wewe, lakini kulingana na Mungu iko na judgment. Sababu wewe ni rafiki ya shetani. Biblia inasema baba wa uongo ni nani? Ni shetani. Kwa hivyo watu wote wa uongo baba yao si Mungu, baba yao ni shetani. Kwa hivyo wanakatwa, maisha yao inakatwa. Naomba tuwe watu wa ukweli katika jina la Yesu. Usidanganye habari ya pesa, usidanganye habari ya masomo, usidanganye habari ya kitambulisho, usidanganye. Unajua kuna watu wamedanganya hata kitambulisho ile uko nayo. Ulidanganya. Imewekwa miaka 5 nyuma. Na uko kanisani, imewekwa 5 years nyuma. Na ni wewe uliandika ukasema mimi ni hiyo vitu zote unafanya, inafanya miaka yako ikatwe, maisha yako haitakuwa mazuri. Hata kama ulitaka kuongezewa ati pension huko mbele, hautakuwa na maisha mazuri. Hizo vitu dogo dogo ndizo kulingana na sisi ndizo kubwa kwa Mungu. Matthew 12 verse 36 nasema, but I say to you that for every idle word men speak, they shall give account of it in the day of judgment. Siku ya hukumu Mungu atahukumu pia maneno. Mimi ninaogopa. Maneno ile nimezungumza hapa miaka yote, mnafikiria ni ngapi? Ile yote nishai kuzungumza hapa. Every idle word ni kumaanisha every neno lolote ambalo ni la uongo, ambalo haliambatani na mapenzi ya Mungu, utasema ni kwa nini ulisema. Sasa hatufikiriagi hivyo sana. Mara nyingi tunafikiria nitaulizwa kama nilikunywa pombe, kama nilikuwa na mpango wa kando, kama niliabudu sanamu. Hizo tunafikiria tutaulizwa. Lakini Mungu ataenda zaidi. Atavutavuta hapo kidogo aseme nataka sasa nione vile mlitumia maneno yenu, vile mlitumia ulimi wenu, nataka nione. Kwa hivyo lazima tuwe careful. Rudi katika Psalms 34 verse 13 inasema, keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Verse 14 inasema, depart from evil and do good, seek peace and pursue it. Hiyo verse 14 iko na another two things. Inasema turn from evil. Ukitaka kuishi maisha marefu, ondokea nini? Maovu. Kiswahili inasema uache mabaya ukatende nini? Mema. Utafute amani na ukaifuate. Mtu yoyote ambaye anataka kuona maisha marefu na kufurahia maisha awachane na maovu. Sitaendelea zaidi ya hapo. Lakini fanya mema. Tenda mema ndio huwa tunakuja kuwafundisha kanisani. Ukishaokoka tunakufundisha kutenda mema. Ushasema Yesu ni Bwana, kutoka hapo tunakufundisha kutenda mema. Kutenda mema ni kuacha dhambi. Kutenda mema ni kuomba, ni kutoa sadaka kanisani, ni kwenda ushirika na watu wengine, ni kusaidia mtu ambaye hajiwezi. Kutenda mema. Ukitaka kuona maisha marefu lazima utende mema kwa watu. Tenda mema na usitende maovu. Ukitenda maovu iko na judgment. Verse 16 inasemaje katika hiyo Psalms 34? The face of the Lord is against them that do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Hiyo ni verse 16. Ati uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya, ili awaondoe kumbukumbu lao duniani. Hakuna mtu ambaye ataendelea kutenda mabaya ata exceed miaka. Hapana, atakatwa. Ndio verse 16 inasema. Ati Mungu akiangalia watu wabaya, hawaangalii ili awabariki, anawaangalia ili akate maisha yao, awaondoe. So number 2, ili uishi maisha mazuri na maisha marefu na maisha ya kufurahia, tenda mema, usitende maovu. Ondokea maovu kabisa. Jifundishe kila wakati kutenda matendo mema. Alafu number 3, seek peace, tafuta amani na kuifuata. Hiyo ndio jambo la tatu ambalo limeandikwa katika mstari huo wa 14, depart from evil and do good, seek peace and pursue it. Utafute amani na ukaifuatilie. Acha niseme hivi, watu wengi hawajui kutafuta amani, wanajua kuharibu. Kuharibu, akikuta mahali kuna amani anaharibu. Bible inasema uwe mtu wa amani. Maandiko inasema blessed are the peace makers. Ukiona mahali popote watu wanajaribu kupigana na kuvurugana, waambie nimekuja hapa kwa amani. Mungu atakubariki, ataongezea miaka yako. Kwa hivyo ni kutafuta amani na kuweza kuifuata. Na tutakuwa tunaangalia how do you seek peace. Peace. Hata wakati kuna migogoro mingi katikati ya watu na watu wanapigana na njia moja ama ingine, wewe utakuwa mtu wa amani namna gani? Mahali pa kazi, kanisani, kama mahali kama hapa tuko, Watu hawafanani na hatujaitwa na Mungu tufanane, na hakuna photocopy ya ule mtu mwingine, lakini kuna mambo inatushikanishaga pamoja. Kama mko na kikundi ya watu, ni kitu gani kitafanya hiyo kikundi isimame? Kanisa itasimamishwa na nini? Itasimamishwa na watu wa amani. Hata kanisa kama hii kusurvive, haiwezi survive na watu wa vita. Mtu yoyote ambaye anatafuta kasoro za watu, utatafuta kasoro za watu utazipata. Hakuna mtu hana kasoro zake, hakuna mtu hana udhaifu wake. Kwa hivyo kile tunatafuta kubwa ni amani, kuwa na amani. So nataka tuombe Mungu atupatie maisha marefu. Kama wewe ni mtu wa uongo, umefanya dhambi na ulimi, utubu. Kama kuna mema unataka kuendelea kutenda, mwambie Mungu, nataka kuongezea gia ya kufanya mema. Kama kuna mahali unaona amani ilipotea na ungependa hiyo amani irudi, tutaomba Mungu. Mungu awabariki sana.